Thumma ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa nabiyuhu wa khaliluhu wa mustafah innahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa tarakaha fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasul Allah ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ayuha al-ikhwatu al-akarim, bado tunaelezea huququl mar'a au haqu az-zawjati ala zawjiha, haki ya mke anayopaswa kutekelezewa na mumewe. Tulifikia alhaqu rabi', tukazungumzia almahru, tukagusia annafaqa, tukasema mahari ni haki yake vile vile kwa nasi ya Qur'ani, wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ni haramu kuchukua mali yake hiyo bila ya ridhaa yake au kumnyima haki yake hiyo kwa uadui na udwan. Haqqul mar'a a'tiha mahraha, mpe mahari yake. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'dhin wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Pia hapo kunazungumziwa mali uliyompa mke wako baada ya labda kukatokea mitihani katika ndoa, katika mahari yake uliyompa, katika mali zake ulizompa, usimchukulie ukamnyima ukachukua ukamwacha hana kitu chochote. Kwa ajili hiyo basi, tulipoizungumza haki hii tuliunganisha na haqu nafaqa, yani masarufu, matumizi, pesa anazopasa kupewa na mumewe kwa ajili ya huduma, nafaqat. Hii ni haki ya mume anayopaswa kumfanyia mkewe. Mke yeye amekufuata pale kama awanin indakum, kama alivyosema mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahunna awanin indakum lastum tamlikuna shay'an ghaira dhalik. Yani amekufuata kama asiratun, awanin jamu aniya ay asira, amekuja kama mateka, anaitikia amri, anatekeleza kile unachomwamrisha tu. Kwa hiyo kuwa mpole kwake, na wewe ndo juu yako uwe nafaka, masarufu na matumizi. Kwa hiyo chakula, malazi, mavazi, nafakati zote ambazo zinastahiki zinakustahikia wewe kumpa mke wako. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozungumzia zile darahim zenye kutolewa, dirhamun unfiqat fi sabilillah au dirhamun unfiqat ala almasakin au dirhamun unfiqat fi raqaba, akasema wa dirhamun anfaqtahu fi ahlik, dirhamu unayotoa kwa ajili ya kumpa mkeo. A'dhamuhunna ajran, dirhamu iliyokuwa na ujira mkubwa, dirhamun unfiqat ala ahlik au dirhamun anfaqtahu ala ahlik, ni ile dirham utakayoitoa, yani fedha utakazozitoa kumpa mkeo zina ujira mkubwa kuliko fedha utakazozitoa kumpa maskini, kuliko fedha utakazozitoa kwa ajili ya watumwa labda kuachia huru, au dirhamu inayotolewa katika sadaqa min as-sadaqat. A'dhamu dirhamin ujra au ajra ni ile dirham anfaqtahu ala ahlik, ni dirhamu utakayoitoa kuwapa wake zako au kumpa mke wako. Hadithi hii wameisimulia ashabu sunan. Dirhamun unfiqa fi sabilillah au dirhamun unfiqa fi raqaba au ala almasakin, inashindwa na dirhamun unfiqa ala azauja. Kwa ajili hiyo mume, infaq hii pamoja na kwamba ni mambo ya wajibu kwako, Lakini ni mambo yenye kuleta ujira mkubwa sana katika mizani yako siku ya Kiyama. Usikose ujira huu. Nafahamu kwamba kuna watu wanawatelekeza wake zao katika masala ya infaq. Kuna watu ni mabakhili. Ikifika katika jambo hili la ubakhili, hata sheria inaruhusu kwa mwanamke ambaye anafanyiwa ubakhili na mumewe katika matumizi ya lazima pale nyumbani, hakamilishi mume kile kinachohitajiwa katika matumizi ya pale nyumbani, basi sheria inamruhusu kuchukua kama ataziona pahala zimewekwa kwa wema, kama ilivyosimuliwa kwa huyu mama aliyemshtakia mumewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema mume wangu ni rajulun bakhil, ni mtu bakhili kabisa, hanitimizii kile ambacho kinahitajika katika masurufu ya nyumbani. Je, naweza nikachukua nikiziona pahala katundika kanzu yake pahala au koti lake limejaa hela, nikimwambia ananipa 10,000 badala ya 25,000 zinazohitajika, je, naweza kuchukua nikatimiza? Naam. Mtume akamwambia chukua, lakini bil ma'ruf, chukua kwa njia nzuri, usifanye fujo. Yani chukua kile ambacho kitakuwa kinatimiza kile cha wajibu pale nyumbani. Katika 25 zinazohitajika, maadamu umepewa 10, unaweza ukachukua 15 ukatimiza, ukafanya muradi wako, kwa sababu hii ni kesi special kwa watu special, si kwa watu wote. Yule mke ambaye anatimiziwa kila kitu hana haki ya kuchukua akiziona. Yule ambaye anapewa anachokihitaji na ziada, akiziona zile pesa zipo pahala aziache kama zilivyo. Hii ni kwa wale ambao hawatimiziwi na waume zao ni wenye sifa maalum katika sifa za ubakhili, kwa sababu nafaka ni juu yake. Annafaqatu ala zauja, kumpa mke masarufu ni haki ya mume kwa ajili ya kumtekelezea mkewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, Arrijalu qawwamuna ala an-nisai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, ndio viongozi wao, ndio wenye kutawalia mambo yao na kusimamia, kwa sababu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha juu yao. Moja, bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu wao ndo wale watoaji katika mali zao. Masarufu yote yanamhusu yeye, kuanzia mahari mpaka nafaka mpaka vitu vinginevyo ambavyo viko katika uwezo au viko katika dhima ya mume juu ya mke wake. Kwa hiyo nafaka ni haki ya mke ambayo iko juu ya shingo ya mume. Alhaqu lkhamis, haki nyingine ya tano. Hizi haki arabi, aladlu fi lghira wasadaqa. Hapa tumefikia ya nne na ya tano. Leo tutaingia alhaqu assadis, haki ya sita. Pia katika haki iliyopita tulizungumzia al-i'tidalu fil ghira, yani mtu kufanya uadilifu katika wivu, na hilo limeshapita. Leo tutaizungumzia alhaqu sadis, ala wa huwa aladl fil qisma liman lahu akthar min zawja, uadilifu katika ugavi kwa mume yule ambaye ana zaidi ya mke mmoja. Aladl fil qisma, uadilifu katika ugavi, liman lahu akthar min zawja, kwa yule mume ambaye ana mke zaidi ya mmoja. Kuna wanaume wengine wameoa zaidi ya mke mmoja, na hii ni jaiz katika Qur'an. Mwenyezi Mungu katika Suratu Nisa mwanzo mwanzo pale ametuambia sema fa in khiftum alla ta'dilu fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, mkichelea kutofanya uadilifu kwa mayatima, in khiftum alla ta'dilu fil yatama fankihu, oweni ma taba lakum, mtakaowapenda wale miongoni mwa wanawake ambao mumependa kuwa nao katika ndoa, kuwaoa, mathna wawili wawili, thulatha watatu watatu, rubaa wanne wanne, yani oa mmoja, oa wawili au watatu au wanne mwisho.
In khiftum alla ta'dilu, hapa ndo inakuja sharti ya mtu kuoa zaidi ya mke mmoja. Mkichelea kutofanya uadilifu zaidi ya huyo mke mmoja, kwamba ukiwa wawili huwezi uadilifu, basi oa mmoja tu. Kwa hiyo hapa tunaona picha maalum iliyowekwa au sharti maalum lililowekwa la kuwa na mke zaidi ya mmoja ni uwe na sifa ya uadilifu. Usifurahie tu kuwa na wanawake wawili au wake wawili, lazima uwe na al-adla. Kama huna, we itakuwa ni haramu kwenda kuwaweka wanawake wawili na uadilifu huna. Kwa hiyo sharti la mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja ni uadilifu. Ndio maana Qur'ani inasema in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopea kwamba hamtokuwa na uadilifu oweni mmoja. Na uadilifu wa wajibu hapa ni uadilifu katika mali yake na uadilifu katika mwili wake, yani vile vitu ambavyo vinatakiwa zaidi vya wajibu ni namna ya kugawa kwa uadilifu. Una wake wawili, katika ugavi wa mali yako kwa uadilifu unatakiwa pale, nguvu yako katika kuwatosheleza katika lile tendo na vitu vinginevyo. Wakasema ulama, isipokuwa uadilifu ambao haumo katika uwezo wake, huyu mtu hawezi akapatilizwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuqsimu au yaksimu baina zawjatihi, akigawa kwa baina ya wake zake bisawiya, kwa usawa sawa kabisa katika masarufu, katika zamu. Kisha alikuwa akisema Allahumma hadha ma amliku fala tuakhidhni bima tamliku wala amliku, ya Rab, hivi nilivyofanya ndivyo ninavyoweza mimi, haya mambo yako ndani ya uwezo wangu, yani kugawa zamu na masarufu mengineyo ya mali, hivi ndivyo ninavyoweza. Kwa hiyo usinipatilize katika kile ambacho mimi sikimiliki, bali unakimiliki wewe. Kitu gani? Ukasema mailul qalb, ule moyo kumili kwake kwa mke mmoja kuliko wengine, kumpenda mwingine zaidi kuliko wengine, kuwa ihtimamu yako kubwa iko kwa mmoja kuliko wengine, yale ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wako, kwa sababu haya hawezi mtu akapenda kiuadilifu. Mapenzi hayana uadilifu. Ndio maana Qur'ani ikasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtoweza kufanya uadilifu baina ya wanawake hata mkiwa na pupa kiasi gani. Basi fala tamilu kulla almaili fatadharuha kalmuallaqa, unachokatazwa wewe usimili moja kwa moja, yani usiwe ni mwenye kupendukia huko zaidi wazi wazi ukaonyesha ukamwacha mmoja kati ya wawili wale kama aliyetundikwa, yani la hiya mutallaqa wala hiya mutazawija, kana kwamba hana mume, hajulikani kaachwa wala hajulikani kama yumo ndani ya ndoa, hashughulikiwi. Jitahidi tu, lakini moyo uweze ukasema kama ninavyompenda huyu nimpende huyu vile vile, 50 kwa 50 ni kitu kizito sana, hakiwezekani, kwa sababu moyo anaumiliki Allah. Na vile vile activity za wake zetu, inawezekana mmoja service zake ni nzuri zaidi, anavyokaa na mumewe, mpaka yule mume moyo umejaa kwa mapenzi yake, akija nyumbani namna anavyopokewa, maneno mazuri anayopewa, anachofanyiwa, mpole, hanyanyui sauti yake, ile moyo kiubinadamu unakuwa unamili kwa yule ambaye una nafasi naye nzuri na wakati mzuri. Mwingine anakupa stress kila kukicha, maneno yake ni makali, haya vitendo vyake, namna ya tasarufati zake, harakati zake, hili na hili, mara vita pale nyumbani, mara umeshapigwa na mwiko, mara simu unatukanwa, mara vile. Ule moyo unakuwa unapata sulubu ambazo inaweza ikatokea tanafur. Kwa hiyo wawili hawa hawawi sawa katika upendo. Ile huwezi ukapatilizwa kwa sababu ni vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako, lakini kisma kiwe sawa, uadilifu, yani katika masarufu, katika ugavi, katika labda zamu, Huku ukienda ukilala siku moja, huku uende siku moja vile vile ulale, kama huku siku mbili, huku mbili vile vile, yani hivi viko ndani ya uwezo wako. Kuna wanawake wameolewa maskini mpaka leo hawajalaliwa zamu, labda mtu mwenyewe iwe ni katika maagano, kwa sababu miongoni mwa sharti ambazo ni ahaqu antufa, haki ya sharti zenye kufaa kutekelezwa, mastahlaltum alaiha alfuruj. Mtume anasema ni zile sharti za mambo ya ndoa. Kama mwanamke mwenyewe atamwambia mume, mi nioe, lakini zamu mimi wala usijali, wakati wowote ukitaka, ukija, ukifanyaje, kuwe kuna agreement fulani, makubaliano. Tumeona Mama Sauda alipokuwa mtu mzima alitoa zamu yake kumpa Bibi Aisha. Hiyo ni maagano yao wenyewe. Basi mimi zamu yangu nampa Aisha. Ya Rasulullah, siku ya kulala kwangu utakuwa huji kulala, unaenda kulala kwa Aisha. Aisha akawa na siku mbili au ile ya Sauda pia akawa nayo yeye. Inawezekana katika mambo ya ndoa. Kwa hiyo ikiwa kuna makubaliano hayo kati ya mume na mke, kakubali mwenyewe, basi hivi vitu ni haki yake mwenyewe, ametanazal kwa haki yake. Wewe mume unaweza fakuluhu hania maria. Kwa ajili hiyo basi, alqisma inahitaji uadilifu, ugavi, itina ya mambo ya dharura inahitaji uadilifu. Na siku ya Kiyama, katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimulia, ashabu sunan wakaipokea, wanasema man kanat lahu mraatani famala ila ihdahuma, ikiwa mtu ana wake wawili akashughulika sana na mmoja kati ya wawili hao, yani akawa amemili, amepindukia zaidi kwa mmoja wao kuliko mwingine katika zile haki zake za wajibu, basi anasema jaa yauma alqiyamati wa shiqquhu mail, siku ya Kiyama atakuja mtu huyo na bega lake limepinda au ubavu wake umepinda, atakuja amepinda. Watu wakimuona tu, huyu jamaa alikuwa na dhulumu mmoja kati ya wake zake. Kwa sababu gani? Al-adl ndiyo sharti ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, ule uadilifu. Yeyote ambaye hana uadilifu, na hii inawahusu wale wenye wake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, ambao wanakwenda kinyume na sharti hii ya adala katika ndoa. Kwa hiyo sharti ya kuwa na mke zaidi ya mmoja, al-adl, na wewe uwe na uadilifu katika ugavi, uadilifu katika zamu. Yale ambayo hutopatilizwa na Mola wako ni yale ambayo yako nje ya uwezo wako, lakini pia yale ambayo yako nje ya uwezo wako usiyadhihirishe wazi wazi, tumia hikma ya kuyaficha, usiwaonyeshe watu wakaona, wake zako wakaona kwamba mwenzetu ana nafasi kubwa kwa mume wetu kuliko sisi. Wajihisi wote wako sawa. Jitahidi uwe mwenye busara katika hilo, wote waone sote tunapendwa, japokuwa we unajua katika hawa mimi moyo wangu zaidi uko kwa huyu, labda ni kwa sababu ni mpole sana, au mapenzi yake ni moto moto, au ni mdogo kuliko wao, au ni mkubwa kuliko wao, au ana hekima na busara, au treatment yake ni tofauti. Zote hizo unajua wewe mwenyewe, lakini usiwaonyeshe wengine wakawa wanasikitika. Mpaka Qur'ani ikatuambia fatadharuha kalmuallaqa. Wako wanawake wengi wako kama aliyetundikwa, kalmuallaqa, na ning'inia hivi, hajijui yuko mbinguni wala ardhini, yani yuko ndoani au yuko nje ya ndoa, hajulikani kwamba ni mke wala ni mutallaka, yupo yupo tu, hapewi ihtimam ambayo inampasa, anajiona yupo tu, anajiona kwamba yale haki zake hazipati, wala hanan haipati, huruma haipati, love haipati, hapati kitu chochote, yupo yupo tu. Isiwe hivyo katika ndoa. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie ndoa zetu ziwe katika hali ya sakina wa waqar, na mwenye haki apewe haki zake, na insha Allahu taala tutabakisha haki moja tu katika huquq zilizobakia.